Kuna mmoja wa wanafunzi wangu alikuwa na cholesterol, sawa. So alikuwa anakunywa hizi dawa za statins. Hizi dawa za statins zina side effect, zinasababisha side effect kubwa kiasi kwamba ile tatizo lako ni dogo sana, na unakuta dawa za statins kama dawa za statins, sawa, zinasababisha upungufu wa nguvu za kiume, kwa lazima uanze kutumia Viagra kujiboost. Inasababisha kutopata hamu ya tendo la ndoa kwa wanawake na wanaume wote. Inasababisha pressure, yani ukianza kutumia statin lazima upate pressure na pressure yako haiwezi kushuka chini, never. Utasababisha unakuwa una upungufu wa kinga mwilini, kwa lazima upewe vitamin D. Okay, lazima upewe vitamin D supplement kwa sababu mwanga wa jua ulikwambia utoshi peke yake. Sawa, yani hizo tu ni hasara nne za kutumia statins. Sawa, hizo statin sijui hizo statin zote hizo ni same same same. Kwa hiyo sio kitu kibaya. Sawa, asilimia 80 ya cholesterol inazalishwa na ini. Sawa, asilimia 20, 15, 20 inatoka kwenye diet. Na sasa sisi wamekataza ule usile nyama, wamekataza usile mayai, automatically ini lako linazalisha cholesterol kutosha. Cholesterol haijawahi kuwa tatizo. Sawa, hivyo viwango vya cholesterol nakwambia is too high. No. Pima triglyceride. Sawa, triglyceride ni kiwango cha mafuta ambayo inatokana na sukari na inflammation za seed oils ni kila kitu. Hicho ndio kitu kibaya. Cholesterol sio tatizo. Sawa. Na kadri unavyozidi kwenda ni kawaida cholesterol kuwa nyingi kwenye mwili wako kadri unavyozidi kwenda. Ndio unakuta wazee wengi wa miaka 40 wanaanza kuwa na cholesterol, wanapewa statins. Kwa sababu gani? Kuna lot inflammation mwili wao, na cholesterol inakuja kufix ile inflammation, kuondoa ile inflammation, ku ease up kwa your arteries, your blood vessels lazima zirelax kwenye hizo inflammation. Sawa, ili damu isivuje kwenye tissue. Sawa. Hizi damu kwa mfano hizi artery blood vessels ikipasuka ubongoni unapata stroke. Ndio maana cholesterol iko pale. Lakini unakwambia usiwe cholesterol, usile nyama zenye mafuta, usile mayai kwa sababu ija ya moyo utaganda na utapata magonjwa ya moyo kila kitu. That's not true. Hamna ukweli wowote. Cholesterol ni muhimu kwa ajili ya ubongo wako. Ubongo asilimia 80 ya ubongo wako. Na watu ambao wanakunywa dawa za cholesterol wanapoteza kumbukumbu. Wanapatiwa pia dawa za kuongeza kumbukumbu. Then like ipo the same cycle cycle. Okay. Cell membrane pia inatokana na cholesterol. Hali yako ya ngozi inatokana na cholesterol. Lakini siku hizi unakataza usile umeze dawa za cholesterol, unakuwa na ngozi mbaya, unakupata vipodozi. Yaani same same cycle. Ila hicho wamesema cholesterol, yani wamesingizia cholesterol like, is everything. Unategemea vipi upate uzazi? Unategemea vipi wewe upate uzazi wakati cholesterol inasaidia kuregulate hizo homoni zako za estrogen, progesterone and testosterone? Unategemea vipi? Kula nyama za mafuta, kula nyama, kula mayai. Cholesterol sio mbaya kama wanavyokuambia wao. Acha sukari, acha mafuta ya mbegu, acha ngano.